Maonyesho ya biashara ya kimataifa ya 48 maarufu kama Sabasaba, bado tunaendelea kukuletea mengi yanayojiri katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Wakati huu tumetembelea banda la Nasha kwa Aquafish Services and Marketing. Hawa wanashughulika na mnyororo mzima wa uzalishaji wa samaki mpaka kukufikishia wewe mlaji. Sasa kwa namna gani wanafanya shughuli zao na nini unaweza kujifunza kutoka kwao, bidhaa gani za kipekee ambazo wamekuletea sokoni? Mimi nataka nikuunganishe na Bwana Musa Ngametwa. Habari ya wakati huu?
Nashukuru Mungu ni mwema.
Niambie shughuli ambazo Nasha mnazifanya.
Ya kwanza kwa jina naitwa Musa Saidi Ngametwa, ni afisa masoko katika kampuni ya Aqua Nasha Company Limited ambayo ofisi zake ziko Mkuranga. Na shughuli zetu kubwa ambazo tunajishughulisha nazo hapa kwenye kampuni yetu na hususan kwenye haya maonyesho ya Sabasaba, cha kwanza ni masuala ya kuonyesha mnyororo mzima wa thamani juu ya ufugaji wa samaki au ukuzaji viumbe maji. Pia tunahusika na masuala mazima ya utoaji ushauri wa kitaalamu juu ya miradi yote ile ambayo inahusika na masuala ya ufugaji wa samaki kwa ujumla wake Tanzania nzima na nchi za jirani.
Tupitishe kidogo kwenye huo mnyororo, huduma ambazo mnazitoa.
Ya, huduma ambazo tunazitoa kama ambavyo mtaziona hapa, tunahusika na masuala ya pembejeo, ambapo kwenye pembejeo tunatoa elimu za ugani. Kwenye uzalishaji tutakuwa na wazalishaji ambaye kunakuwa na mabwawa, vizimba, lakini pia uchakataji mzima wa masuala ya samaki, lakini mwisho pia biashara. Kwenye uchakataji nini ambacho kinafanyika hapa? Mtu anaweza kakausha samaki wake, kwa sababu moja changamoto kubwa ni kwenye uhifadhi wa samaki. Kwa hiyo mtu anaweza kahifadhi kwa kutumia jokofu au kwenye kukausha kwa njia mbalimbali za jua, ili kusudi sasa kuingia hatua ya mwisho ya soko kwenye mnyororo huu wa thamani. Kwa hiyo hizo ndio hatua nne kuu ambazo zipo kwenye upande wa uchakataji wa samaki.
Ni huduma gani hasa ya kipekee ambayo mmeileta hasa kwenye eneo la uchakataji?
Ni nzuri na huduma kubwa ambayo tuko nayo kwa Sabasaba maonyesho haya ya 48 ya kimataifa ni jiko kubwa la ukaushaji wa samaki, na hii itaenda kuondoa chachu na utatuzi mkubwa wa upotevu wa thamani kwa upande wa bidhaa ya samaki. Kwa hiyo uchakataji wa samaki kwa njia ya ukaushaji kwa njia ya jua na hilo dude kubwa litakuwa chachu zaidi. Kwa hiyo tumeleta teknolojia mpya ambayo mtaiona ni nzuri na bila shaka watu wengi wataifurahia kwenye maonyesho haya.
Kwa kiasi gani mnaweza kuwafikia wananchi kupitia huduma hiyo?
Wananchi tunawafikia kwanza kupitia ushirikiano wa Wizara wa Mifugo na Uvuvi, kama kupata fursa za kutangaza biashara zetu kupitia maonyesho haya, lakini na maonyesho mengine pia. Lakini kupitia shughuli za upande wa habari kama hivi inaweza kuwasaidia kuwafikia watazamaji zaidi kuweza kujua bidhaa ambayo tuko nayo kwa maonyesho haya ya 48 ya biashara.
Mtu anayepotembelea mabanda yenu, anapokuja hapa katika banda la Nasha, ni huduma gani ambazo sasa mnawapatia?
Huduma nzuri ambayo tuko nayo, kwanza tunamshauri juu ya elimu mbalimbali kuhusu ukuzaji viumbe maji, lakini pia tumekuja na bidhaa ya utengenezaji wa chakula cha samaki ambayo kwa asilimia kubwa watu wanaona ni bidhaa ghali zaidi kwa madukani kwa sasa, hivyo wengine hukata tamaa kwenye ufugaji. Lakini kwenye banda letu la Nasha Aqua Farming tumewaletea bidhaa ya mashine ambayo ni kwa bei rahisi zaidi ataipata kwa maonyesho haya ya 48. Lakini pia tunasaidia kuandikia miongozo ya biashara ya samaki kwamba kabla hujaanza uione biashara yako na kiwango chako cha pesa ulichonacho kinakizi uwekezaji wa kiasi gani kwenye biashara. Kwa hiyo hizo ni moja ya shughuli ambazo tunazifanya, lakini pia tunauza vitabu vya miongozo mbalimbali juu ya ukuzaji viumbe maji.
Na mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao ya maji, namaanisha ama samaki ama dagaa, unahusika hasa pia kwenye uchakataji ambao ndio hatua ambayo inasaidia kumfikishia mlaji bidhaa hiyo ya samaki. Lakini wakati mwingine kunakuwa kuna changamoto ya namna ya kumfikishia kwa wakati sahihi, lakini bidhaa hiyo iweze kufika hiyo katika ubora wake. Sasa leo mimi nataka niweze kujua changamoto hii inatatuliwa vipi? Hawa watu wanaohusika, wafanya biashara, wanawake ambao kwa kiasi kikubwa wanahusika na katika hii hatua ya uchakataji, wao wanatatua vipi changamoto hii? Naongea na habari ya wakati huu,
Nzuri.
tufahamiane.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Esther Kunambi, natokea Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, kata ya Kunduchi. Na shughuli zangu mimi huwa nafanyia Kunduchi, lakini hapa tupo kwenye banda la wizara na World Fish.
Sisi hapa ni wanawake wachakataji wa mazao ya uvuvi kutoka kanda ya Ziwa na kutoka ukanda wa Bahari ya Hindi. Mimi mmojawapo hapa natoka ukanda wa Bahari ya Hindi na shughuli zangu ni uchakataji wa mazao ya uvuvi. Lakini hapa kuna dagaa wa aina kama tatu. Dagaa ni mmoja lakini tumewachakata kwa aina tofauti. Kuna hawa dagaa ambao tumewakausha kwa umeme. Sasa hivi tunaenda kisayansi zaidi, tunaenda kidigitali. Zamani tulikuwa na changamoto ya ukaushaji wa dagaa, hasa tulikuwa tunapoteza sana mazao ya uvuvi, hata dagaa wetu walikuwa wanaharibika wakati wa mvua. Lakini sasa hivi wizara au serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano kupitia Wizara ya Uvuvi tumewezeshwa mashine sasa hivi za kukaushia dagaa. Mimi ni mnufaika wa mashine ya kukaushia dagaa, pia na mnufaika wa mashine ya kusaga unga wa dagaa. Kwa hiyo hawa dagaa mnaowaona tumewakausha kwa umeme. Tumewezeshwa dryer ya kukaushia dagaa. Kwa hiyo hawa dagaa wamekaushwa kwa umeme kama mnavyowaona. Lakini pia kuna dagaa wa kuchemsha kwa chumvi na kukaushwa kwa kuchemsha kwa chumvi na kukaushwa kwa jua. Lakini sasa hivi tumeacha teknolojia ya jua, tunatumia teknolojia ya umeme. Kwa hiyo hata hawa dagaa wanaitwa dagaa nyama, ndio tumewazoea kuwaita huko mitaani. Lakini nao tukishachemsha tayari tunawatia ndani ya dryer, wanakauka kwa umeme. Na hapa pia tuna dagaa wa mafuta, kukaanga kwa mafuta. Wote ni dagaa wa baharini, lakini wao tumewakaanga kwa mafuta. Hawa unaoona tayari wameshakaangwa kwa mafuta, wako tayari kwa kuliwa. Pia tuna dagaa, tuna unga wa dagaa. Unga wa dagaa ni hawa dagaa tunaowakausha kwa umeme kisha tunasaga, tunapata unga wa dagaa. Na hii yote tunafanya hivi kwa sababu ulaji wa samaki au dagaa ufike kwa kila rika, ufike kwa kila binadamu, kwa sababu tumeona kwamba katika ulaji wa dagaa kuna watu wengine hawawezi kula. Kwa mfano watoto wachanga, wale ambao hawajui kutafuna. Kwa hiyo tumeona tukisaga unga wa dagaa mtoto mchanga anaweza kula. Lakini pia kuna wagonjwa wako tight hawezi kula. Kwa hiyo kupitia unga wa dagaa yule naye atakuwa ameshakula nini? Dagaa. Kwa hiyo labda nieleze tu changamoto ambazo tulikuwa tunazipata hapo mwanzo. Tulikuwa tunapata changamoto kubwa sana wakati wa mvua, tunapoteza mazao, lakini pia hata katika usalama ulikuwa usalama ni mdogo sana, kwa sababu utakuta tunaanika kwenye vichanja, wengine wanaanika kwenye maturubai. Lakini kwa kuona ubora na usalama wa chakula, Wizara ya Uvuvi kwa kushirikiana na shirika la FAO linatuwezesha sisi wamama kutengeneza bidhaa zetu zikae katika hali ya ubora ili tuweze kutafuta soko la ndani na masoko ya nje.
Nifahamu, nataka nijue sana hii teknolojia ya kukausha kwa umeme imewarahisishia vipi shughuli zenu?
Kwa kweli imeturahisishia vizuri sana kwa sababu dagaa zetu wanakauka kwa muda mfupi. Lakini labda kwanza nielezee tu katika uandaaji. Hawa dagaa tunanunua moja kwa moja kwa mvuvi. Tukishanunua kwa mvuvi tunaenda tunawaosha na maji ya Dawasco, alafu tunawapeleka moja kwa moja kwenye dryer. Kwa hiyo wanakauka vizuri, hawapitiwi na vumbi, hawaingii mchanga, wala hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaenda kugusa kwenye hizo dagaa.
Uhitaji wa hizi mashine unadhani sasa hivi zilizopo zinatosha ama bado mnahitaji wadau wengine waendelee kutengeneza hizi mashine?
Kwa kweli bado hazitoshi kwa sababu tuliopata ni wachache sana. Nafikiri serikali kwa juhudi zake zinazofanya, Wizara ya Uvuvi kwa juhudi zinazofanyika, nafikiri bado kuna uhitaji na bado tunahitaji wadau wengine wa kupenda maendeleo wajitokeze ili watuwezeshe sisi wanawake ili kusudi tufanye shughuli zetu kwa urahisi zaidi.
Hawa dagaa mkishawakausha wana uwezo wa kukaa muda gani kabla hawajaharibika?
Hawa dagaa wa kuchemsha hawa wanakaa, hawa dagaa tunaowabanika kwa umeme wanakaa miezi 6 bila kuharibika.
Dagaa hawa mnaowakausha na mashine. Na utamu wake, wewe utakuwa mama ndo mpishi, hebu niambie utamu ni ule ule kama wale wengine?
Yaani utamu wake ni mzuri sana kuliko hata ule dagaa unemjua wewe wa baharini, kwa sababu hata ukimwona hapa huwezi ukamfahamu kwamba huyu dagaa wa baharini. Unaweza ukasema huyu dagaa ametoka Kigoma, lakini jinsi tulivyomwandaa huyu dagaa hana tofauti na wa Kigoma na ni mtamu sana. Hata hapa ukichukua tu mmoja ukala unaweza ukamaliza package nzima hii.
Mnawekea viungo viungo nini vikorombozi?
Hapana, hakuna viungo, hakuna viungo. Ni ile tu maridadi tunaofanya, kuosha vizuri, wanakauka vizuri.
Hivyo tu.
Tumeweza kuona na kusikia changamoto ambazo wanawake ambao wanajihusisha na biashara ya samaki wanapata hasa kwenye eneo la uchakataji, lakini pia tumeweza kuongea na Nasha ambao wao wanahusika na mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao ya uvuvi, lakini nao pia wakatueleza umuhimu wa hatua hii ya uchakataji na teknolojia ambazo zinatumika. Lakini kingine cha msingi ambacho walikisema ni uwepo wa mashine inayotumia umeme ya kukausha hawa samaki ili wazidi kubaki katika ubora wake, waweze kudumu kwa muda mrefu. Lakini utakumbuka pia wanawake wale walisema kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa hizi mashine za kuweza kukausha samaki kwa kutumia umeme. Na mimi nikasema bwana, nimepita pita katika mabanda ya Sabasaba na kuweza kukutana na wadau, na ilivyo bahati nimekutana na mbunifu wa mashine hii ambayo yenyewe ina uwezo wa kukausha samaki kwa kutumia umeme, lakini samaki wa wengi sana kwa wakati mmoja. Bwana Alpha Nondo, habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Hongera sana kwa ubunifu.
Asante, nashukuru sana.
Huko nilikopita nimesikia wanawake wakisema wanatamani sana kuipata hii teknolojia hii ya kuweza kukausha samaki kwa kutumia umeme, kwamba kwanza wanakuwa ni wazuri, wanakaa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 6. Nataka kwanza nifahamu nini kilikupelekea kuvumbua mashine kama hii hapa.
Awali yote naweza kusema kwa majina naitwa Alpha Nondo, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Alpha Tanganyika Flavor Limited. Tunashukuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa ambayo ametupatia kwa ajili ya kufanya uwekezaji na kufanya biashara hapa nchini. Tuna Alpha Tanganyika Flavor ni kampuni ambayo iko registered. Tunachakata samaki wa ziwa Tanganyika, tunafanya export pale Marekani, soko letu kubwa, na pale Canada, na tuko EU certified, tunafanya biashara na Umoja wa Ulaya. Tunapofanya hivyo, tulikutana changamoto wakati tulinunua samaki kutoka kwa wavuvi na ambao walibanikwa kutokana na oda ya wateja wetu huko nje. Tulipoenda Marekani, hizo samaki walipozipeleka maabara, walikutana huko juu kupitia ile moshi kunakuwa kemikali. Hizo kemikali ikatumwa ikapelekea mzigo wetu kuchomwa mara mbili. Haikuwa jambo rahisi kwetu. Tuliona kama wafanyabiashara na kama vile is all about customer satisfaction. Tukaona ya kwamba wale wateja wetu watakosaje samaki wanani wa kubanikwa. Tulikuja kwenye wizara yetu kuwauliza kama kuna njia ile mbadala ambayo tunaweza. Tulikuja kuona ya kwamba tutafanyaje, na wale wavuvi hawawezi kutupa hizo samaki, lazima waangalie namna gani ya kufanya, lakini wanakula magonjwa bila wao kujua. Statistic nyingine inasema ya kwamba asilimia 50, 60 na 70 ya samaki wanaovuliwa wanaishia kwenye vyakula vya mifugo. Asilimia 30 na 40 inaishia kwenye human consumption. Ina maana kwamba tunapoteza samaki wengi sana kuliko samaki ambao tunaowapata. Alpha Tanganyika ikasema kutokana na hii tatizo ambalo linatokea, wanasema kila tatizo ni fursa kwa biashara, na tukajiuliza swali inasema kwamba don't ask what the government can do for you, but you need to ask what can you do for your government.
Usiulize serikali itakufanyia nini, ila ulize wewe utaifanyia nini serikali. Bila shaka sijakosea.
Exactly. Haujakosea. Hapo umepatia. Basi tukajiuliza tufanye nini kwa ajili ya serikali yetu, kwa sababu tumepata fursa ya kufanya biashara hapa nchini. Tukajiondoa miongoni mwa wale ambao wanaleta lawama na kutumia kile kitu tulicho nacho na elimu tulio nayo, tufanye nini? Tukaanza kubuni mashini hii. Tukaleta maengineer pamoja kutoka nje ili kwamba tupate kufanya nini, kujifunza kwao na wataalamu hapa nchini, tuanze kutengeneza mashini ya kukausha samaki, ya kukausha dagaa na kubanika samaki. Toka mwaka 2019 tulianza research hiyo, mwaka 2021 tukafaulu kubanika samaki na tukazikausha, tukazituma nje zikapita, kukausha dagaa tukazituma nje zikapita, tukasema tunafaulu. Katika ulimwengu wa leo tukasema hatuwezi kuacha hivyo. Mwaka 2022 ilibidi nikasema kwa nini nisi digitalize hii mashine. Wa 22 tuka manage ku digitalize hii mashine. Ina maana hii mashine inaweza ikawaka pale Sumbawanga, ikawaka Kigoma, na hapa kwenye simu nikaona ikanipa signal kusema mashine yako inakuwa inaweza kufanya kazi. Mojawapo ya advantage ya hii mashine tunaita iko multipurpose drying oven machine, lakini kwa lugha nyingine tunaita iko eco friendly kwa sababu inazuia watu kuharibu mazingira. Mashine hii inaingiza Tanzania kwa kufanya nini? Kwa kuingia kwenye dira ya dunia la kulinda mazingira.
Mashini hii inakuja kukomboa wavuvi ambao walikuwa wanakula sumu, wanabanika samaki kinyemela. Alafu hii mashini inakuja kuwapandishia uchumi, kwa sababu wasipopoteza samaki wengi watakuwa na productivity, na wakiwa na samaki wakiwa wengi watapata hela, na wakipata hela maisha yao yatakwenda kuimprove wale wavuvi. Sio tu kwamba mara nyingi tunaona wavuvi wanapokula hizi sumu nyingi wanaumwa, wanaenda hospitali, wanasema pembezoni mwa ziwa wale wani kuna kwa uchawi. Wakati mwingine sio uchawi, wanakula vile vitu ambavyo hawajua wanatoa magonjwa wapi. Kwa hiyo nani, kwa upande wa Alpha tuliona ni vizuri kwa sababu italinda mazingira, tuliona ni vizuri kwa sababu itatufanya samaki wao wengi. Tuna mashini hii itasababisha wajasiriamali wapate samaki, itasababisha viwanda vipate samaki, itasababisha viwanda vikipata samaki tutapata samaki nyingi za kuexport huko nje. Tukituma samaki wengi huko nje, hela ya kigeni itakuja, hela ya kigeni ikija itasaidia kwa kujenga uchumi wa taifa.
Hii mashine inaweza ikakausha samaki kiasi gani kwa muda gani? Ila
Mashini hii ambayo iko mbele yenu inakausha kilo 500 kwa masaa 3 4, depending na size ya samaki. Hii yenyewe iko hapa.
hizi mashine mnazo nyingi au mnatengeneza kutokana na mtu atakavyohitaji labda ukubwa fulani na nini? Nataka nifahamu mnawafikiaje wahitaji wa hizi mashine.
Mashini hii kwa sababu sisi wenyewe ni wabunifu, tulibuni kwa ajili yetu sisi wenyewe, mahitaji yetu tumesha kuagiza. Tuna mashini nyingine kubwa iko kiwandani, inakausha tani 2 kwa masaa 5 masaa 6. Tukaona tutengeneze hii mashini kwa sababu ili kwamba tuwaoneshe watu kama tunaweza tukatengeneze mashini ya size yoyote. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza kuhitaji hii mashini, we are open ya size yoyote, ikiwa kilo 100, kilo 200, kilo 500, hata tani 3, tani 5, tuko capable wa kuitengeneza na kutumia standard hii ambayo iko accepted internationally.
Nataka nifahamu hii mashine mbali na kukausha samaki, kuna vitu vingine inakausha au ni samaki peke yake na dagaa ambao umenielezea?
Mashini hii inaitwa multipurpose. Ina maana kwamba ina uwezo wa kufanya vitu vingi. Inakausha samaki, inakausha dagaa, inabanika samaki, inakausha mwani, inakausha nyama pamoja na matunda. Kwa hiyo hiyo ni solution kwa hao watu wote ambao wanafanya biashara hiyo, wanaweza kuja wakapata solution kupitia hii. Tunajua kwamba mwani sasa hivi ni tatizo kubwa na kukausha matunda hata kutuma nje, mashini hii ni solution kwao. Kwa hiyo tunaomba wale wajasiriamali wadogo na wakubwa, tunaomba mashirika yale ambayo yanakuja nchini kwa ajili ya kusaidia kwenye sekta mbalimbali, tunaomba serikali na serikali nani, wizara yetu ya uvuvi kushirikiana pamoja na sisi. Alpha Tanganyika Flavor tuko open. Tunaalika serikali yetu ya nani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wizara yetu ya uvuvi, mashirika mbalimbali yanayokuja hapa nchini na wale wajasiriamali na wafanyabiashara, njoni tukae sehemu moja tuzungumze namna gani mashine inaweza kuwafikia. One of our motto as a Alpha Tanganyika Flavor is one is too small a number to achieve greatness.
Kwa Kiswahili
Inasema mtu mmoja hajitosheleze kwa kufanya mambo makubwa. Sisi tunabuni, lakini tunawahitaji serikali, mashirika na wajasiriamali wakubwa na wadogo na serikali, tukae chini tuangalie namna gani ambao mashini hii inaweza ikafikie wahitaji.
unaweza ukatufungulia ukatuonyesha, yani vionjo, tueleze inavyofanya kazi,
Yes, mashini hii kama vile mnavyoiona hapa, hii tray moja hapa na ingine kule, inatengenezwa na ile ambao kwa wale ambao wataalamu wa uvuvi wanaelewa kwamba tukisema stainless steel ni vyuma ambavyo vinaokubaliwa duniani, dunia nzima, ambavyo vinatumika kwenye viwanda vya samaki. Ina maana kwamba tukitengeneza samaki zikikaushwa hapa na hizi nyavu zote ni stainless steel, kila kitu hazipate kutu na haziwezi kuharibika, na usafishaji wake unakuwa rahisi sana, na haziwezi kubeba nini ile bakteria.
kwamba hazipati kutu.
Hizi nyavu, material yote ambayo tunataka kuanzia nje hadi humu ndani, unaweza kuona hata mtu wa nje akija, tunatengeneza kwa the same standard, ndio tunafanya. Mashini hii, ubunifu mwingine ambao tunafanya hapo, mnapokausha samaki, watu wanapenda kale kamoshi kwenye samaki. Sasa wanajiuliza, ukikausha hapa sitakuwa kama oven zingine? Hapana, hii mashine ni tofauti na oven zingine kwa sababu ubunifu ambao tunaofanya, tumetengeneza hii tray ya chini, kazi yake ni kuweka viungo. Sasa viungo vinapoungua vinaleta moshi humo ndani, inapokuwa humo ndani samaki inaiva sio tu na moshi, lakini pamoja na ladha vile vile. Ina maana mashini hii inakwenda kuongeza soko la nini? La wale ambao wanaofanya nini biashara ya viungo.
Tutavinunua kwenye kiwanda na sehemu yote ambayo mashini itanunuliwa, vile viungo vitahitajika ili kwamba tulinde mazingira, lakini tufanye biashara.
Ni pamoja na dagaa hapa mnakausha.
Pamoja na dagaa. Ndio maana utaona size ya hii dagaa haiwezi kupita hapa na samaki anaweza kukaa. Ndio maana tunaita multi-purpose. Inaweza kakausha na dagaa, inaweza kabanika na samaki kwa nyavu hizi hizi.
Sasa hebu tufunge, nachotaka nikijue, mbali na nyinyi ambao mnaweza mkatengeneza, mkulima mmoja huko ama mvuvi yeye anataka anunue hiyo mashine aweke eneo fulani aweze kuwahudumia wa labda kijiji fulani, wavuvi wa kijiji fulani hivi, anaweza akawekea hii mashine. Nataka nijue mnahitaji nyinyi kuwepo kwa ajili ya kuisaidia kuiendesha hii mashine ama teknolojia yake inaruhusu mtu yeyote kuiendesha?
Teknolojia hii iko very simple. Wakati mtu anakuja kununua mashine, ndio maana tuna hizi mashine za kufanyia demonstration. Anakuja tunamuonesha namna gani ya utumiaji. Anakuja tunamuonesha namna gani ya utumiaji. Kwa hiyo akiona kwamba pana utata au pana uzito kidogo, tunaweza kumpatia technician wetu moja au engineer, anaenda na yeye, anaweza kukaa nao wiki mzima, anaendelea kuwaonesha wakigeni ile knowledge, alafu anarudi. Pakiwa tatizo anatuita, kwa sababu hatuko China, tuko Tanzania. Na lazima wawe proud na product ambayo imetengenezwa hapa Tanzania. This is the proud of Tanzania, made in Tanzania, proud of Tanzania.
Umesema mme digitize, mmeweka katika digit. Nataka nifahamu manufaa ya kuweka katika digit. Mtu anavyonunua hii mashine hiyo kuiweka katika kidijitali inamsaidia nini sana yeye?
Okay, mojawapo ya advantage naweza kuzungumzia ku digitalize machine. Mimi naweza kuwa mjasiriamali. Nanunua mashini hii na employ vijana wangu wawili watatu wanabaki pale Kigoma au pale Rukwa. Waendelee kutumia mashini hii kwa sababu ya wavuvi wataleta samaki nikaushe ili kwamba niwatoze hela kidogo na wapate kunani, wakaushie samaki alafu ni watu wapo. Sasa kwa mtu ambaye sio mwaminifu, ukimwachia mashini atakwambia sijafanya kazi kwa mwezi mzima wakati mashini iko nafanya kazi. Lakini nikiwa hapa akifungua mashini huko tayari mimi naona kama mashini yangu huko nafanya kazi, nikirudi lazima unipatie hela ambazo uliweza kupata za kazi ambayo uliweza kufanya. Kwa hiyo hamna mambo ya magumashi kwenda pembeni kusema kwamba sijafanya kazi wakati tayari teknolojia imenionyesha na kunilinda ya kunionyesha kwamba bado unafanya kazi, mashini yangu ilifanya kazi.
Namna mikoani mtu anahitaji mashine hiyo, mikoa ambayo hampo mnamfikiaje?
Kwa mikoa ambayo hatupo tuna website ambayo tutakwenda kuitangaza kwenye mitandao. Kadi zetu, namba za simu wanaweza kutupigia. Tunapatikana pale Rukwa, pale Sumbawanga mjini kabisa. Ukifika pale ukiuliza kiwanda cha Alpha is one of the best in the country, kama vile unaweza kuona tunahitaji excellency. Na ukifika Sumbawanga utaanza kusema hawa ndio wakina Alpha hawa. Ukifika Sumbawanga utapata, Kigoma utatupata, ukienda Katavi utatupata, pembezoni mwa ziwa Tanganyika utatupata. Ukipiga simu wizarani, Wizara ya Uvuvi, tunajulikana kama samaki. Sema tu unatafuta Alpha Tanganyika Flavor, iwe kwa nani, iwe kwa waziri, mpaka mtu wa mlangoni anatujua vizuri sana. Kwa hapa Dar es Salaam tunapatikana pale Magomeni Mapipa, mkabala na DTB, pembeni ya kituo cha mwendokasi pale kwenye ile gorofa, tuko pale. Mtu akitutafuta anaweza kufika pale physically, na namba zingine ambazo zitakwenda kutangazwa pamoja na media mbalimbali na social media mbalimbali, anaweza akatupate. Karibu sana, tunaweza kufanya mazungumzo.
Namba unaweza ukaisema hapa tukaipata moja kwa moja?
Namba ambayo naweza kusema hapa sasa hivi ni 0718 713 103, 0718 713 103. Ukipiga namba hiyo utanipata mwenyewe, alafu nitakuonesha na ukizungumza na mimi nitakuongoza kwenye nini, kwenye department ambayo inahusika. Na ukiwa na maswali unaweza kuniuliza, nitakujibu.
Na tovuti yenu ni www?
Tovuti yetu ni www.alphatanganyikaflavors. Unafanya flavors ile vours.com.
Asante sana Bwana Alpha Nondo, kazi njema.
Asante sana mtangazaji.
Aya, kazi imebaki kwako wewe ambaye unaweza ukaitumia hii fursa kubwa sana ya unaweza ukanunua bwana mashine uweka kule kijiji fulani hivi cha wavuvi, na wao wakaweza ukawakodisha, wakaweza kukausha samaki wao kwa kutumia umeme. Na hivyo ndivyo tunavyosema kwamba Tanzania ni mahali salama kabisa na sahihi pa biashara na uwekezaji. Uwekezaji wenyewe ndo kama hivi, Alpha wanafanya mambo makubwa sana. Basi unaweza ukafika katika mabanda ya Sabasaba mpaka tarehe 13, utawakuta hapa, watakupatia huduma, lakini namba ya simu pia unaweza ukapiga kwa kupata huduma kutoka Alpha. Asante sana, ninakushukuru kutufuatilia. Mimi ni Janet Leonard, kwa heri kwa sasa.